Waheshimiwa wananchi, hotuba nyingi hapa zimemuomba rais. Maombi ni mengi sana, lakini ndio wajibu wake. Mimi nataka niwaombe nyie kama wananchi wenzangu wa mkoa wa Kigoma. Rais wetu ana dhamira njema sana. Rais wetu ana maono na matamanio makubwa, sio kwa nchi bali pia kwa Kigoma. Na niongee kama mwami, mama huyu hapa, mpokeeni, tufanye naye kazi, tushirikiane naye, tulete mabadiliko katika nchi. Asanteni sana.
Mmemsikia mwanangu Zitto hapa, nilikuwa natayarisha masikio anakwenda kusema nini, lakini mwisho wa maneno yake yote akasema na wakabidhi mama huyu, mpokeeni. Ina maana hakuna yale ambayo yalikuwa yakisemwa kabla. Maendeleo kwa wananchi ndicho walichokuwa wakipigia kelele. Maendeleo sasa yanafanywa kwa wananchi, kelele zitahamia upande mwingine. Na bahati nzuri hata ule upande mwingine wa kisiasa nimewapa kazi wenyewe, wakutane, wazungumze, watuletee, tuone yale yanayotekelezeka, tukubaliane nao, tuyatekeleze kwa haraka. Kwa hiyo ni kweli kwamba kufanya Watanzania wote waichangie Tanzania yao, wafanye kazi kwa ajili ya Tanzania yao, kunaleta amani na utulivu na maendeleo yanakwenda haraka haraka. Nawashukuru sana sana vyama vya siasa kwa kazi nzuri wanayoifanya katika majadiliano na maridhiano.
Swahili Villa's in the building. Let's go!